Unavyoona tuko katika eneo la Buna ambalo linakadiriwa kuwa linakumbana na ukame wakati wote kwa sasa, lakini jinsi unavyoona maji yametapakaa kila mahali. Wenyeji wa Buna wanapata hasara zaidi kwa sababu ya mafuriko haya. Ndio basi tuko hapa leo kujadili masuala haya ili kupata majibu. Hii ndio taswira ya eneo la Buna katika kaunti ya Wajir baada ya mto wa Buna kufurika na kuvunja kingo zake kutokana na mvua kubwa inayoendelea kunyesha mfululizo katika eneo hili. Maelfu wa watu walilazimika kutoroka makwao baada ya mafuriko kuzingira nyumba zao huku wakiacha mali zao zikisombwa na maji.
Mimi naitwa Jibril Hassan Abdunur kutoka Buna. Laga imetuingia leo asubuhi, imetumaliza sana, vyombo yote imeenda na maji, mpaka hata vyombo ya kitanda yote imeenda na maji. So serikali ya county na national government watusaidie. Red Cross wametufikia mapema, tunataka usaidizi kwao, walikuwa wanatusaidia tangu zamani yote.
Mimi ni Mahat, hapa ni Buna Town. Leo asubuhi tulipata hii shida, laga alitungia manyumba zote. Sasa karibu 30 household iliingia hii laga leo asubuhi. Sasa tena zingine lazima inaingia. Sasa Red Cross wametufikia leo asubuhi haraka haraka, wameona ile shida hii laga wametuletea, watu wameathirika. Tena tunataka usaidizi kutoka ile NGOs yote. Sasa serikali atufikie sisi haraka haraka tafadhali.
Shughuli za usafiri zikikatizwa katika barabara ya kutoka Wajir kuelekea Moyale, wasafiri wakisubiri siku mzima maji yapungue ili kurejelea usafiri. Hali hii imewaacha magari mingi kusombwa na maji. Vilevile shule na kambi za polisi katika eneo hili pia likiathirika pakubwa. Hali hii iliwalazimu walinda usalama kutorokea eneo mbadala kwa sababu ya mafuriko haya. Wakazi wanaomba shirika la Msalaba Mekundu na serikali kuwafikia haraka kuzuia maafa zaidi. Kinachowatia wasiwasi sasa ni kuhofia kuzuka kwa ugonjwa kutokana na mafuriko haya.